Ujinga umefikisha taifa letu kubaya sana. Ninavyoangalia viongozi wetu wanavyotetea uongo, ufisadi, upuuzi, hasa maigizo tunayoona siku hizi na viongozi, maigizo. Mtu eti anaenda kushtaki baraza la maaskofu kwa Baba Mtakatifu. Yaani mambo mengine yanachekesha, eh? Kwanza Baba Mtakatifu, taratibu zetu za kanisa Katoliki hawezi kusikiza mtu yeyote. Kama mimi hapa askofu siwezi kusikia muumini yeyote anayeleta mashtaka kwangu dhidi ya padre au dhidi ya paroko. Kuna taratibu za kufuata, kuna jumuiya ndogo ndogo. Kama padre amekuudhi, kuna jumuiya ndogo ndogo, kuna baraza la waumini HAWAKA, halmashauri ya Katoliki. Kama huko basi kuna uongozi, tunahitaji wa mapadre UMAWATA. Nenda kwa UMAWATA uambie kuna dekania, nenda huko kwa dekania wakusikilize. Kuna kamati mbalimbali za usuluhishi ziende hizo. Wewe unatoka parokiani moja kwa moja unamwejea askofu kwamba naomba uhamishe huyu baba paroko, ameharibu parokia, ameharibu parokia. Kwanza mimi siwezi kuchukua uamuzi mmoja, nitaanza kuchunguza, nitakuuliza maswali, parokia ameharibuje? Na mimi taratibu zangu nitampigia simu paroko, njoo na kuhitaji hapo ofisini, najui kinachomwitia kaleo paroko hapa, kumbe na muumini wako anakushtaki hili na hili. Siwezi kumhukumu mtu kabla yule anayeshtakiwa kuwepo. Basi zungumza aliko unaniambia juu ya paroko huyu. Nilikuwa basi nakuja kusalimia, sina lolote, uzungumza eh? Kumbe mwingine ukija kuchunguza zaidi, kwa nini naomba uhamisho wa paroko huyu, na pengine anaanza kumpa tuhuma za uongo kwamba naingia familia yake kuivunja, kusudi ushtuke kwamba huyo usipomhamisha, na pengine anaendelea akiendelea kubaki parokiani hapa watamkata mapanga, kusudi ushtuke. Sisi hatuamui hivyo hivyo, hata kama wanamkata mapanga, sisi hivi hatuviogopi hivi, wala atakuwa amefia ukweli. Lakini naanza kuchunguza, naanza kuchunguza kwa nini. Ukija kugundua ukaanza kuuliza uliza kwamba huyu anaomba paroko ahamishwe kusudi asiendelee kumdai, Ana madeni mengi. Paroko anapomshinikiza na anapoacha kusali huyo muumini, sasa nataka askofu amhamishe ampeleke mbali kusudi abaki na amani. Kwa hiyo sisi hatuongozi kanisa kisiasa. Kuna ngazi, taratibu zinazofuatwa na vikao vinavyofuatwa. Hatupapukii maamuzi.
Habari gani mwana KeyoTV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni D wa KeyoTV. Mhashamu Vincent, askofu wa jimbo la Katoliki la Kayanga, ametoa onyo kali dhidi ya kile kinachoitwa ujinga na maigizo ya baadhi ya viongozi wanaojaribu kuigiza siasa ndani ya kanisa la Katoliki. Akizungumza kwa ukali kuhusu taratibu za kikanisa, Askofu Rweyongeza amewashangaza watu wanaoruka ngazi ya uongozi na kwenda kumshtaki askofu au baraza la maaskofu moja kwa moja kwa Baba Mtakatifu, yaani Papa, bila kufuata utaratibu. Askofu ameeleza kuwa kanisa lina mifumo madhubuti ya kisheria na kikanisa ambayo haiongozwi kwa kurupuka au shinikizo la kisiasa.
Amebainisha kuwa Kanisa Katoliki ni taasisi kongwe ambayo imehimili dhoruba za kihistoria kwa zaidi ya miaka 2000 na hakuna jitihada za kibinadamu zinaweza kuliangusha. Amezungumza hayo Askofu Mhashamu Vincent Rweyongeza. Tafadhali subscribe na turn on notification kama ni mara yako ya kwanza kabisa kuungana nami katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni D wa KTV. Unaweza pia ukashusha ujumbe wako katika sehemu ya kuandika ujumbe kuhusiana na maneno ya Baba Askofu akizungumzia kwamba ni ujinga na maigizo ya baadhi ya viongozi wanaojaribu kuingiza siasa ndani ya kanisa la Katoliki. Alivyokuwa anazungumza kwa ukali kwa kuhusu taratibu za kanisa, Askofu Rweyongeza ameshangaza watu wengi sana ambao wanaruka ngazi na kwenda moja kwa moja kwa Baba Mtakatifu Papa. Tukutane wakati ujao katika masuala ya kisiasa. Bye.